Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Gerson Msigwa alipata wasaa wa kuongea na kutoa nasaha kwa mshindi ambaye wa Online Music Competition na kueleza kwamba ameshinda, lakini ana uwezekano wa kufanya mziki mzuri na sanaa yake ikawa mzuri pasipo kukiuka maadili. Hiyo ni baada ya kumtangaza mshindi Boy Chila ambaye alishindana na watu zaidi ya 80, lakini kufanikiwa yeye kuibuka mshindi namba 1 na kuibuka ambaye amepata zawadi ya shilingi milioni 5, lakini inagawanyika milioni 5. Katika milioni 5 hiyo atachukua milioni 1 kama pesa taslimu na milioni 4 itaenda Bongo Records kwa ajili ya kufanyiwa production ya muziki wake na kumsupport kufika mbali zaidi. Huyu hapa ni Gerson Msigwa kabla ya kumtangaza mshindi akitoa nasaha zake kuhusiana na muziki ambao anatakiwa kwenda.
Na wana inspire, nimefurahi hapo na vijana very young age, safi kabisa. Kienda namna hiyo utafika mbali. Najua sasa hivi kidogo kuna mambo mengine yanakukatisha kidogo na kufuatilia na kusikiliza, lakini naomba usikate tamaa. Ndio vijana. Hizi nyimbo alizoimba Lina ameimba zaidi ya miaka 10 nafikiri imepita nyingine. Mimi bado nakumbuka mpaka leo. Ni nyimbo nzuri, akiwepo mkwe unaimba, akiwepo mama mzazi unaimba, akiwepo binti yako unaimba, lakini sasa hivi kidogo kunaanza kuwa na shida. Dr. Mapana jana nimemwamsha saa ngapi? Saa 7 usiku. Maanake bahati mbaya ni kwamba mna katibu mkuu kwa mitandao hajapo mpaka anagombana na mkewe. Yaani pia akilala tu nimeshashika simu. Naendelea kuangalia. Kwa hiyo na monitor naangalia kila kitu. Kwa hiyo najua kaka Pipa tunakatisha tamaa, lakini usikate tamaa. Kazi iendelee. Yaani ule wigo mliofungua sasa matokeo yake ndio hivyo, wakati mwingine vinaingia kwenye changamoto, msirudi nyuma. Endelee kuwalea. Tunataka vijana wanaoimba leo nyimbo zao ziishi miaka 20, 30 ijayo. Iwe kama tunavyoimba Georgina, Georgina, mwenye shida za masikitiko, Georgina. Ndio hivyo. Huyu mimi mzee Marijani mimi hata sijawahi kumuona. Lakini nyimbo zake naimba, yaani mimi nyimbo za Marijani kitaka hata nipige albamu nzima hapa naimba. Ubora wa kuimba mtaninyima max, lakini kuimba imba hivi kudakaraka maneno, hiyo si. Lakini ni kwa sababu ziliimbwa nyimbo nzuri ambazo zilikuwa zinazingatia maadili, zinapendwa, zinaishi mpaka kesho. Kwa hivyo msikate tamaa. Naomba kutambua na wengine wote mliopo Endpoint na Radiant Limited, hongereni sana. Nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa ubunifu huu mliokuja nao. Nyinyi mmetafuta washindi, lakini mimi naangalia jukwaa mlilolitengeneza. Kwangu mimi hicho ndio kitu muhimu. Vijana wetu wanaoimba ni wengi sana sana, wako mitandaoni, na msanii kutoka siku moja Pipa kuja utoe somo. Msanii kutoka sio uwezo tu wa kuimba, wakati mwingine ni namna gani anapata fursa. Sasa majukwaa kama haya yanatengeneza fursa. Kwa mimi nakupongeza sana ndugu yangu Freddy, endeleeni kufanya hivyo na watu wengi zaidi tujitokeze. Na kwenye hili nataka niseme jambo moja kubwa na muhimu. Biashara ya kuuza maudhui mitandaoni ni kubwa sana sana. Bahati mbaya sana vijana wetu wengi hawajui, na wako wajanja ambao wananufaika kwa kazi nzuri za vijana wetu wanazozifanya. Sasa Dr. Mapana, Narudi, hii kazi ni ya kwangu mimi na nyinyi. Tuangalie namna tushirikiane na kina Marijani hawa na wadau wanaojitokeza kina Fred na wengine, tulinde kazi za vijana wetu, tuwaoneshe njia. Hapa nilikuwa kila wakati namgeukia Dr. Mapana namuuliza ile clinic iko wapi ya wanamuziki, music clinic iko wapi, studio iko wapi? Lakini Dr. Mapana ana mambo yake, huyu ni msomi daktari, ana mambo yake mazuri anayatengeneza, yatakuja, tutawapa fursa vijana wanaofaa watapata nafasi na wataonekana, watatengeneza maisha yao. Tuombe Mungu, sio mambo ambayo yanatokea kwa siku moja, lakini mvumilivu hula mbivu, au sio? Kwa tutafanya hiyo, mimi naamini siku moja tutaona. Kwa Radiant na Endpoint nawapongeza sana, Fred nawapongeza sana. Najua mwaka huu tumeanza, tumewaona hawa vijana, mwakani pengine tutakuja na mambo mazuri zaidi na makubwa zaidi. Mimi hii naiheshimu na nataka nikwambie Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tutashirikiana na wewe kuhakikisha mwakani tunaboresha tukio hili liwe bora zaidi. Nachokuomba tuwasiliane mapema.
Wasiliane mapema ili tutengeneze kitu kizuri. Mtu aliyekuja mwaka huu akija mwakani aone kitu tofauti. Na mimi naamini kila sema kaka umeanza na idea kubwa. Ni watu wanaoanzisha hivi vitu, yani unaona kweli hiki kinaanza, hii idea kubwa sana. Kwa hiyo changamoto yake ni kwamba mwakani itabidi ufanye kitu kikubwa zaidi. Lakini nakupongeza FIFA. FIFA ni brand, sio hivyo? Ni brand kubwa, kaitengeneza kwa miaka mingi. Angeweza kusema wewe bwana sikiza Fred Baraka mtoto kadogo bwana, mimi siwezi. Lakini mimi naamini anajua anachokifanya. Actually FIFA kama alianza kuibua watu katika hali ngumu kuliko hii ambayo imeanza leo. Wametoka hawasemi mimi leo nasema, wanasema mdogo shauri yao, lakini mimi nasema ni vizuri tu tunakumbuka kama ambavyo tunakumbuka mama zetu walitulea, wazazi wetu walitulea, na nini. Si vibaya ukakumbuka mtu ambaye amekufungulia njia, amefyeka msitu. Na historia duniani kote siku zote watu wanaotengeneza njia sio wanaonufaika na njia. Ni kama ilivyo Katapila. Katapila linazoa baadhi zinasukuma barabara, sukuma visiki, mawe na nini na nini, ukishatia lami Katapila hakuna kupita. Wanapita watu wengine. Kwa hiyo ndio walichofanya kina FIFA, lakini much respect. Hatuwezi kuahirisha tukafanya kesho. Haiwezekani.
Nasibu la kwako hili.
Leo hii zaidi ya tano.
Leo hii hii.
Mshindi wa kwanza ni Boy Chila.
Makofi safi, makofi kwa Boy Chila. Makofi tena kwa Boy Chila. Makofi zaidi kwa Boy Chila. For the first time Tanzania.
Nina furaha mpaka imepitiliza, maana sijaamini kwanza, maana kwa leo nahisi yote ni mipango ya Mungu pia. Kwa nashukuru sana M-Point, TBC2 pia na wote wadhamini waliojitolea katika hili.